Hello na karibuni Ayo TV ENT. It's another Blue Monday na hizi ni weekly updates ambazo tutakuwa tunakuletea matukio mbalimbali yaliyoshika vichwa vya habari wiki hii. So katika moja ya habari zilizo make headlines weekend hii ni zilizojawa na simanzi, ambapo watu 11 wakiwemo maafisa wawili wa polisi wamefariki dunia katika tukio la mkanyagano uliotokea katika uwanja wa michezo uliofurika kupita kiasi jijini Kinshasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mashabiki wa star maarufu barani Afrika Fally Ipupa alikuwa akiperform katika tamasha la muziki mjini humo. Waziri wa mambo ya ndani wa nchini Kongo amesema uwanja huo ulisheheni watu kupita kiwango kilichotakiwa, ambapo watu 80,000 waliujaza uwanja huo kwa ajili ya kushuhudia tamasha la Fally. Taarifa ya polisi imeonyesha watu 11 wamefariki dunia kutokana na ukosefu wa hewa pamoja na mkanyagano, na wengine 7 wakiwa wamelazwa hospitalini, ambapo hapo awali polisi walitumia mabomu ya machozi katika jitihada za kuwatawanya watu waliokuwa wakifanya vurugu katika barabara nje ya uwanja huo, ambapo watu walikuwa wamekusanyika kabla ya tamasha hilo kuanza. Waziri wa mambo ya ndani wa nchini DRC Daniel Aselo Okito ametaka waandalizi wa tamasha hilo kuadhibiwa kwa kukosa kuweka ukomo wa idadi ya watu waliohudhuria tamasha hilo. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Fally Ipupa aliandika ujumbe kwa kutumia lugha ya Kifaransa akitoa salamu za rambirambi kwa wale walioathirika katika tukio hili la kuhuzunisha, akisema, kwa bahati mbaya, licha ya mipango yote iliyofanywa kwa kufuata maagizo ya usalama, tukio la bahati mbaya na lenye ukubwa limeharibu tamasha hili. Aliongeza kwa kusema, wananchi walipoteza maisha na nimesikitika sana, na natuma salamu zangu za rambirambi kwa familia zote zilizoathirika na tukio hili. Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema aifariji mioyo ya wafiwa.